Mimi naitwa Ali, karibu jioni yangu na Last Born, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Tupige na story hatuwezi namna ya sajili zinavyoendelea, thank you na welcome ambazo zipo sasa hivi, lakini kubwa kubwa zaidi wapo kwenye kilele cha furaha wananchi. Last Born, uko vizuri?
Nipo bie kabisa. Kwema ndugu yangu, hali mzuri, umepotea?
Hatuonani.
Ah. Basi unajua ndugu anapokutana maisha mengine yanaendelea ndugu yangu. Ujambo kwanza?
Mungu ni mwema. Kwanza poleni kwa kufiwa na aliyekuwa mwenyekiti wenu wa Young Africans Yusuf Mahbub Manji, mmoja wa watu ambao wamechora njia ya leo. Nyinyi Last Born mnafurahi, lakini pia ni mmoja wa watu waliowapa furaha ya Yanga kampa kampa tena. Vitu gani vinakufanya umkumbuke sana Yusuf Manji?
Yaani hauwezi ukaiongelea Yanga Afrika ya miaka 15 bila kulitaja jina la Yusuf Manji. Pengine hii Yanga ya GSM unavyoiona ina shine hivi, mizizi ilianza kuwekwa na mzee wetu Yusuf Manji marehemu. Sasa hizi tupata taarifa atazikwa huko huko Marekani. Nadhani sisi wananchi tumeumia, tumeumizwa sana sana sana. Kampa kampa tena, yani ukitaja neno kampa kampa tena ni ngumu kulitenganisha na Manji. Amekaa Young Africans karibu miaka 4 naenda 5, mafanikio ya hali ya juu, ubingwa mara 4 kachukua, makombe ya ndani pale mengine shirikisho kachukua, FA lile la kwanza alichukua. Kwa nadhani ni miongoni mwa wenyekiti wa kukumbukwa ndani ya klabu ya Young Africans. Pengine ukimtoa mwenyekiti mmoja anayefuatia ni Yusuf Manji kwa kuchukua makombe mengi. Mtoa mwenyekiti kwa nyakati zile tunachukua back to back miaka 5 mfululizo. Kwa nadhani Manji ametuachia pengo kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Ukiacha tu kwetu kuna kamati amewahi kudumu za TFF. Ukiacha hivyo alikuwa ni mwanasiasa nguli. Na nadhani kwenye wasifu wake kuna sehemu naeleza alishakuwa diwani Temeke kwa mafanikio makubwa. Kwa nadhani tumeumizwa kwa kifo chake, lakini ndo safari yetu wote wanadamu, leo kwake, kesho kutwa njia pia ni ya kwetu. Kwa hiyo nadhani bado tuko kwenye maombolezi, japokuwa mambo ya kimpira yanaendelea ndugu yangu.
Naona mmemwongeza mkataba Bakari Nondo
Ya kapteni, kwangu mimi ungeniuliza beki gani ni bora ligi kuu ya Tanzania, nadhani ningeondoka na jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwangu mimi unaweza ukasema Dickson Job ni mzuri, unaweza ukasema Baka ni mzuri, unaweza ukasema Che Malone Fondoh ni mzuri, unaweza ukasema Enoki Inonga Baka ni mzuri, lakini Inonga tena ndo hayupo tena kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwangu mimi as we speak, Bakari Nondo Mwamnyeto ndo kapteni na ndo beki ambaye kiongozi kwa mabeki wote ligi kuu ya NBC na Tanzania na Afrika Mashariki. Nasema hivi kwa sababu gani? Tunajua ubora wa Mwamnyeto akiwa kwenye best yake. Always class is permanent, form is temporary. Anaweza kawa anapoteza form hapa katikati, lakini akiamka vizuri akaja kiwanjani, hakuna striker hata anaweza hata kumsogelea Bakari na kumpita na mpira. 1v1 yuko vizuri, kufanya tackling anafanya vizuri. Good luck kingine, sio beki wa kupiga tu na kuondosha, ni beki ambaye akiupoka mpira kwa mshambuliaji anamtafuta kiungo yuko wapi, mchezaji mwenzi wa timu yake yuko wapi, anampasia mpira. Kwa hiyo kwangu mimi Bakari kubakia ndani ya kikosi cha Yanga nimefurahi. Simba siku zote wanatunanga Bakari anachoma, Mwamnyeto jao, kumbe siku zote wanamtaka mchezaji wetu ndugu yangu. Kweli ukisema wa nini wenzio wanasema watakipata lini. Bakari ni here to stay kwa miaka mingine miwili, na sio tu kwenye eneo lake la ubeki. Kwangu mimi Bakari Nondo Mwamnyeto ndo kapteni wa heshima tokea Yanga kuumbwa 35.
kuliko Cannavaro.
Cannavaro anaweza kuwa ameachieve mambo mengi, anaweza kuwa amechukua makombe mengi 6, 7, 8, 9, lakini Bakari kuifikisha Yanga finali ya kombe la shirikisho barani Afrika last season, Bakari kuipeleka Yanga unbeaten 49 sio jambo dogo ndugu yangu. Bakari huyu huyu ambaye ametoka Coastal Union amekuja kunyanyua mataji ndani ya klabu ya Yanga. Kwa kwangu mimi ndo kapteni bora tokea Yanga kuanzishwa. Wako kina nani washapita, kina Kenneth Mkapa, kama kina Cannavaro unaowataja, lakini kwangu mimi kwa mpira nilioshuhudia, unajua mpira wa kuhadisiwa ndugu yangu sometimes ni ayushu. Mtu anakuambia Ronaldinho alikuwa sijui anatembea hivi, lakini sisi tuliomuona Messi na Ronaldo tunajua ubora wao uko wapi. Kwa kwangu mimi, kwa makapteni niliowahi kuwaona tokea naanza kushabikia Yanga na historia nilizopewa za wanyuma, namchukua Mwamnyeto kama kapteni wa mfano na kapteni bora wa kikosi cha Yanga.
Yanga usajili wenu mnauficha sana, yaani watu wamedodosa dodosa wamekuja na Boka fullback kutoka FC Lupopo namba 3 ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Lomalisa.
Shadrack Boka.
Ni kweli?
Wewe una uhakika Lomalisa anaondoka? Juzi kwenye bonanza la safari hujamuona Lomalisa. Mimi nadhani hawa wachambuzi achana nao. Walituambia hapa sijui kuna mchezaji kaenda Photoshop, lakini kuna mchezaji tumemuona ametambulishwa tena hiyo jezi ya Young Africans. Kwa hiyo nadhani hawa wachambuzi wasiwapoteze, wasije wakawadanganya chochote, sijui Shadrack Boka, Lomalisa is here to stay. Kama Boka atakuja anakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo nadhani ukiwasikiliza sana hao utapotea. Kuna mtu alikuwa anatuambia yule haizi kaenda bana, bosi ashamuita, lakini mwisho wa siku tumemuona amechagua timu ambayo itaenda kumpa furaha. Amechagua timu ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika na sio shirikisho.
Kwa hiyo tusiwasikize wachambuzi.
Mwasikilize lakini muwape asilimia chache. Mtu anaibuka huko ameshiba zake anakuja kuambia fulani almost done. Almost done, signing fee unampa wewe ndugu yangu. Kwa nadhani wachambuzi wana mengi ya kuendelea kuyashuhudia. Wachambue vya Simba. Simba nimesikia kuna mchambuzi ameandika kuna mchezaji anaitwa Deborah, sijui Deborah, sijui dada Deborah anakuja ndani ya kikosi cha mnyama.
Deborah Fernandez.
Yaani mtu anampa thank you Miquissone, anampa thank you sijui nani yule Inonga, thank you sijui nani, afu wanaoingia ndugu yangu da unasikitika mpaka unaogopa yani da hivi kweli Lameck Lawi aje amkabe Dube? Lameck Lawi huyu unayemjua? Kwa nadhani ndugu yangu swala la Yanga na usajili ni mtambuka, kila mchambuzi ana lake. Ndio maana kuna mchambuzi anakuambia huyu anaenda Yanga, lakini ukienda kwa mchambuzi mwingine anakuambia huyu ashaitwa na bosi wa timu yake, wanafanya mambo mengine.
Watu walishtuka juzi baada ya taarifa kuenea kwamba ya National kuja kutia mkono kwenye kapu la Young Africans kumtaka Pacome Zouzoua. Una taarifa zinasemaje na unazungumziaje hii biashara?
Labda tu kwa kurahisisha, Zouzoua is here to stay. Zouzoua is here to stay tena kwa muda mrefu sana. Hivi karibuni hii nakupa exclusive, utamuona Zouzoua amekula mkataba wa kuhudumu kwenye kikosi cha Yanga kwa miaka mingine miwili na nusu ndani ya kikosi cha Young Africans. Hizo stories za National Al achana nazo, ni hao hao wachambuzi nao kuambia, lakini to me Pacome ninachofahamu is here to stay tena for long time.
Ilikuwaje furaha yako baada ya kuona Clatous Chota Chama ni mwananchi?
Clatous Chota Chama, pasi safi kwenye eneo safi kabisa. Nadhani kuelezea ubora wa Clatous Chota Chama ni kama narudia vilivyoongelewa nyuma. Washabiki wa Simba wanajua ubora wa Clatous Chota Chama. Engineer Hersi alishaongelea ubora wa Clatous Chota Chama. Kila mtu anajua Chama anapokuwa kiwanjani miguu yake inafanya nini. Kwangu mimi ni kusubiri kumuona Clatous Chota Chama akiwa kwenye piki yake, jinsi atavyochezea mpira ndani ya kikosi cha Young Africans. Na kwangu mimi niliuona kama usajili wa kipolitical zaidi. Yaani kwangu mimi nadhani usajili wa Chama ni political contract, ni political signing, kwa sababu miaka ya nyuma Simba alishaituibia mchezaji Niyonzima, tukachoma mpaka jezi yake. Kwa nadhani ukiacha kuangalia mahitaji ya kikosi cha Young Africans, ni je kinamhitaji Chama? Je, Chama ataenda kuperform Yanga? Lazima ufahamu kwamba Yanga kumchukua tu Chama kutoka Simba kuja Yanga ni tayari kuna namna moja ya engo fulani Yanga wameshafaulu. Tumelipa kisasi. Kuna kitu kinachoitwa biashara. Mimi binafsi hapa na kampeni kangu ka kuuza jezi mpya za Yanga. Tokea Chama ametambulishwa asubuhi, kila mtu ananipigia simu, nicheze mchezo wa jezi, sijui nimekutumia shilingi ngapi ya jezi ya Young Africans. Sasa huyo ni kwa mtu individually. Je, collectively itakuwaje? Kwa nadhani hata zile collection za viwanjani msimu ujao zitakuwa nyingi. Kuna mtu, wewe mfano binafsi hapa, najua huna timu lakini unamkubali Clatous Chota Chama. Kwa hiyo itakufanya wewe kukupa pressure zaidi kuja kiwanjani kuiangalia combination ya Chama, Max Nzengeli na Aziz Ki, CPA ile tunaita, ukimuongezea na Pacome. Kwa nadhani Chama kibiashara tayari tunafaulu. Kuja kwenye hiyo engo ya kulipa kisasi tushakilipa. Sawa, alimchukua Morrison, alimchukua Gadiel Michael, sijui Kakolanya. Yale ni maumivu madogo madogo. Kumchukua Chama ni umivu kubwa. Kingine unapaswa kuelewa, Chama alikuwa haihitaji Simba, ila Simba inamhitaji zaidi Clatous Chota Chama. Ndio maana Simba imefanikiwa Chama akiwa kwenye peak. Tokea Chama ametoka Morocco amerudi Simba, ni kama Simba amesuasua. Kwa hiyo mafanikio ya Simba ya hivi karibuni kwenye miaka 5, 6, 7 hauwezi ukayatofautisha na Clatous Chota Chama.